Katika mradi wetu wa maji wa Loosikito wa bilioni 1.5 pia tulimpata mkandarasi STC na alipatikana mimi nikiwa siko hapa. Nilipokuja tulipomwona anasuasua kwenye mradi wa kwanza, mkuu wa mkoa akaamuru tumuondoe kwa sababu hatuwezi kumpa mradi mwingine wakati huu tayari ameshatusumbua. Tukamuondoa. Sasa kurudi kwenye ule mchakato tena wa manunuzi, na wananchi kule walishajua mkandarasi anakwenda kukabidhiwa site, na sisi hapo tumepata tena mkwamo ambao tunajua kwa ujio wako, mkwamo wa zile process tena za kurudia za procurement, lakini pia unajua yule mkandarasi analalamika, sema mimi huyu STC kwamba mlisha ni award
Mkwamo wa nini? Si mmeshachukua mradi?
mradi huko kwetu, yeah.
Sawa. Wacha lalamike. Makandarasi waliopewa walikuwa hawana uwezo wa kutekeleza miradi ya maji. Pili kabisa, wasimamizi kuanzia consultant waliofanya usanifu pia hawakufanya usanifu uliotakiwa. Tatu, sisi tuliopewa madaraka kuanzia kwenye halmashauri wakati tunamtafuta mkandarasi, tumekuja kwenye mkoa, tumekuja mpaka wizarani, hatukufanya wajibu wetu tuliotakiwa. Kwa ufupi, hatukuwatendea haki wa Tanzania. Matokeo yake miradi mingi imejengwa kwa bei kubwa. Mradi ambao ulitakiwa ujengwe kwa takriban pengine bilioni 3 unatekelezwa kwa bilioni 6. Ukienda na utaratibu huu miradi haishi kabisa, na mmeona kila mwananchi anaopita, Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wakipita wanalalamikia maji. Sasa pesa zimewekwa, lakini matokeo yake hayaonekani. Tukasema sasa lazima tuje na utaratibu mzuri, na utaratibu ambao tumeona kwamba tukitumia wataalamu wetu wa ndani tumeona faida kubwa imepatikana. Kwa mfano, sasa hivi tuna miradi kama 27 iko katika hatua za mwisho. Kama tungalikwenda na utaratibu wa makandarasi tungalitumia takriban bilioni kuanzia bilioni 54 mpaka bilioni 60. Tukija na utaratibu wetu wa kutumia wataalamu wetu wa ndani tunatumia takriban bilioni 27. Ni nusu. Na sio tu nusu ya gharama, lakini hata time implementation, ule muda wa utekelezaji. Tenki kama hili sisi tukijipanga tunajenga kwa miezi 3, lakini najua tenki hili mimi limejengwa chini ya miaka 2. Sasa hata ukiona muda tunaotumia, tunatumia muda mfupi. Mfano huyu mkandarasi aliyojenga hapa STC ana miradi takriban sasa hivi kama sikosei 17 Tanzania nzima, yenye gharama takriban shilingi bilioni 40. Na katika miradi yote hayo amefanikisha mradi huu mmoja na mwingine pia huu wa pili. Mmoja tu. Mengine yote amefanya hapa, amefanya pale, amefanya kule, hajamaliza. Pesa tumewekeza karibu na 60%, wananchi hawapati maji. Hii haikubaliki.